Halo Afrika, leo kwa Ethiopia historia mpya imeandikwa, kwani Septemba 9 ya mwaka 2025 itaendelea kukumbukwa pale nchini Ethiopia kwa sababu jambo la kihistoria limefanyika, kuzinduliwa kwa bwawa lake la kuzalisha umeme la Grand Renaissance. Bwawa hili bwana lina urefu wa kilomita 1.8 na kwa juu urefu wa mita 145. Linajumuisha mitambo 16 ya uzalishaji umeme hadi kufikia megawati 5,000, sawa na zaidi ya vinu vya nyuklia vitatu. Unaweza ukaangalia ukubwa hata katika picha zinazoonekana namna lilivyojengwa. Kwa hiyo unakuta vile vinu vitatu vinajumuishwa hapo, lakini bwawa hili pia linatajwa kuwa ni bwawa kubwa zaidi hili hapa katika mabwawa ya umeme mengine yote ambayo yamewahi kutokea Afrika, na nguvu yake ile ukiangalia ni kwamba litazalisha kiwango kikubwa cha umeme. Kukamilika kwake, pamoja na kwamba kulikuwa na panda shuka nyingi, mara Misri amekuwekea vikwazo, mara kimekwenda kimerudi, limechukua muda mrefu, maana ilitakiwa kukamilika mwaka 2017, lakini hatimaye sasa ndoto imekuwa tayari, bwawa hilo la Grand Renaissance limezinduliwa. Naam, ukija katika gharama ya ujenzi wa bwawa hili kama unavyoliona si haba, gharama yake ni kubwa kiasi cha dola bilioni 5. Pamoja na vikwazo vyote vilivyokuwepo, unajua ile mizozo iliyokuwepo na Misri kwa sababu za kijiografia, unakuta masuala ya fedha pia ufadhili ukawa mgumu. Baadhi ya mataifa yakaanza kuiwekea ngumu kidogo Ethiopia kutokana na nini? Na matatizo hayo, lakini wakajifunga mkanda, wakasema iwe mvua iwe jua, bwawa litajengwa. Wamejenga kutokana na mapato ya ndani, ambapo unakuta ile mizozo wala haikuwakwamisha. Na mzozo wenyewe unajua siri ni nini? Ni kwa sababu bwawa hilo linapatikana kwenye mto Nile ule wa blue, hali iliyozusha mzozo mkubwa sana na Misri, lakini hayawi hayawi yamekuwa. Bwawa hili la kama unavyoliona ni kwamba ni bwawa lililojengwa kwa gharama kubwa. Nimekuambia awali kwamba nguvu yake ni sawa na vinu vitatu vya nyuklia. Umeme utakaopatikana hapo si haba, ni kiasi kikubwa kabisa cha umeme utazalishwa kutoka katika bwawa hili na ukubwa wake. Bwawa la Grand Renaissance linatarajiwa kuongeza mara mbili zaidi ya uzalishaji wa sasa wa umeme ndani ya Ethiopia. Na ikumbukwe kwamba unajua tunakuwa tunasema kila taifa ndani ya bara la Afrika lina shida ya umeme, lakini kwa wenzetu, kwa mujibu wa taarifa za Benki ya Dunia ni kwamba nusu ya wakazi wa nchi ya Ethiopia hawajaunganishwa na huduma ya umeme, kwa mujibu wa taarifa hizo ambazo zilitolewa na Benki ya Dunia. Lakini kutokana na kiwango hiki kikubwa cha umeme utakaozalishwa wa kiwango ambacho ukitaka kuangalia ni megawatts zaidi ya 5,000, ni wazi tatizo la umeme ndani ya wananchi wa Ethiopia litakuwa limeisha na utauzwa hadi katika nchi nyingine za bara la Afrika. Sasa ujue siri kubwa, Afrika tunavyojitosheleza kwa huduma kubwa kama hizi za nishati kwa ndani, hiyo nayo ni hatua kubwa sana. Ni jambo la kupongezwa Ethiopia, lakini pia ni jambo la kupongezwa Tanzania kwa sababu kuna kiwango cha umeme nitakwambia ambacho tayari kimetoka bwawa la Mwalimu Nyerere kimeunganishwa katika gridi ya taifa, kuongeza huduma ya usambazaji wa umeme, kwani serikali ya Tanzania imekamilisha ujenzi wa bwawa la Julius Nyerere kwa gharama ya shilingi trilioni 6.6. Narudia, trilioni 6.6. Mradi huo wenye uwezo wa kuzalisha umeme wa kiwango cha megawati 2115 kwa siku ambazo hadi mwezi Machi mwaka huu zilikwisha kuunganishwa kwenye grid ya taifa na hivyo kuongeza kiwango cha umeme katika gridi ya taifa kwanza hapa Tanzania, lakini pia kuongeza megawati zaidi ya 4,000, yaani ukijumlisha ule umeme ambao umetoka Mwalimu Nyerere ukajumlisha na uliokuwepo zaidi ya megawati 4,000. Hatua kubwa pia hii kwa Tanzania kuhakikisha kwamba huduma ya umeme inaimarishwa, na pia ni hatua kubwa kwa Afrika kama tulivyoona huko Ethiopia, kama nilivyotangulia na huku Tanzania, kuhakikisha kwamba Afrika inawaka umeme na si umeme wa kuwasha tu, umeme ndio unaoendesha mitambo, viwanda na vitu mbalimbali. Kwa Kwa ni jambo la kujipongeza kwamba Afrika kumbe tumeanza kutembea. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Ethiopia, Mungu ibariki Afrika kwa ujumla katika kutatua matatizo makubwa kama tulivyoona hili la mfano wa nishati ya umeme, ambapo si bwawa la Renaissance tu, hata hili bwawa la Julius Nyerere tunaloliona limeanza kuleta matunda nchini Tanzania. Hii ni TriGen Media na mimi ni Leonard Mubali.